Tunasema tumepoteza mechi ambayo tulikuwa tunahitaji matokeo, tupate pointi 3 aidha pointi 1. Tukimaliza michezo yetu ya mwisho ile miwili tukipata pointi 6 tunaenda kufikia pointi 49, tunakwenda kwenye top 4. Tupoteza mchezo wa leo, naweza nikasema ni kwa sababu tumefanya makosa mengi kipindi cha kwanza yaliyosababisha kutengeneza nafasi nyingi kwa wapinzani na kuweza kupata goli mbili, lakini the way tulivyocheza first half sivyo tulivyojiandaa kwenye viwanja vya mazoezi kuja kucheza mchezo huu. Kwa hiyo tulifanya makosa mengi kwenye kipindi cha kwanza.
Pengine safu yako ya ulinzi ilikuwa haiko vizuri kuhimili zile changamoto ambazo Simba walikuwa wanapata.
Mimi nadhani timu kama timu, siwezi kuzungumzia safu ya ulinzi. Nasema timu kama timu, first half hatukucheza vizuri, na mimi naamini na wewe ni shahidi, haikucheza KMC kipindi cha kwanza. Kulikuwa kuna makosa mengi, lakini tulishindwa kucheza na tulitengeneza nafasi chache. Sidhani kama tumetengeneza nafasi first half. Kwa hiyo naweza nikasema the way tulivyo train kuja kucheza mechi hii sivyo tulivyokuja kucheza kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ndio maana tulifanya makosa mengi mimi nadhani.
Kuna
Andrew Vincent Dante amepewa red card katika mchezo wa leo. Pengine kuna lolote ambalo ulikuwa ukimwambia before hajapewa red card ama kuna chochote ambacho ulikuwa ukimsihi?
Mimi nadhani ni temper ya mechi. Pressure ilikuwa iko kubwa ndani ya uwanja, na ukilinganisha na timu tuliokuwa tunacheza nayo, Simba wako bora kwa sasa, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa hilo. Kwa hiyo mimi nadhani pressure ilikuwa iko juu, lakini makosa aliyofanya ni makosa ya kimchezo.
Kaseja, KMC mechi ya sita hii hawapati matokeo mazuri sana. Shida iko wapi?
Mimi nadhani ni ugumu wa ligi. Hakuna timu ambayo inajiandaa kwenda kupoteza. Kwa hiyo the way mnavyojiandaa, mnaenda kukuta game plan haikuklik ndani ya uwanja, na mkifanya makosa wenzenu wanawaadhibu. Kwa hiyo mimi nasema the way nadhani ni ugumu wa ligi ndio unasababisha mechi zinakuwa ngumu na kupoteza na kushinda. Na ukiona sidhani kama kuna timu ambayo imeweza kushinda mechi 6 mfululizo kwenye ligi kwenye hii second round.
Kaseja, umekuwa ukitamani sana kupata matokeo pale ambapo KMC mmekuwa mkicheza na Simba, na wewe pia ukikumbuka kwamba ni zao la Simba, umeshapita Simba pale. Unadhani ni kuna sehemu gani ambapo unakuwa unakosea kwamba means unaijua Simba vizuri?
Mimi nadhani usimuongelee Kaseja kama Kaseja, tuongelee timu. Timu kama timu inajiandaa kushinda kila mchezo.
Kaseja, pengine mlikuwa mpo tayari kwa ajili ya michuano ya kimataifa ili mpate kuingia katika zile nafasi nne za juu. Bado kuna uwezekano huu?
Mimi nasema mwanzo malengo ilikuwa ni kumaliza kwenye top 4 kabla hata hizo nafasi 4 za mashindano ya kimataifa kupatikana. Tukasema tupambane tumalize katika top 4, lakini game ya leo kupoteza inatuondoa kwenye resi za kufikisha pointi 49, kwa sababu ukiangalia Biashara na pointi 49 na sisi tuna pointi 41, na maana tukishinda tunaishia na mechi mbili za mwisho, tukishinda tunaishia kwenye pointi 40 na tuna pointi 42, tutaishia 48. Kwa hiyo nadhani kwenye resi za top 4 hatumo, lakini tulijiwekea malengo kumaliza nafasi ya 4. Lakini ikikosekana ya 4, hata tukimaliza nafasi ya 5, mimi nadhani tutakuwa lengo lilitimia japo tumeshuka kwa nafasi moja. Kwa hiyo nasema bado tuna nafasi ya michezo miwili kupata matokeo kuweza kukamilisha malengo.
Kaseja, swala la kizushi la mwisho. Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao umecheza mechi nyingi sana za Simba na Yanga, Simba na Yanga nyingi. Na umebahatika kucheza pande zote mbili. Najua utakuwa umepata nafasi ya kutazama Simba na Yanga kwa hivi za karibuni. Simba na Yanga wanaenda Kigoma kucheza finali nyumbani kwenu. Unahisi tunatarajia finali aina gani? Kwa aina ya Simba inavyocheza.
Mimi kwanza nadhani itakuwa si sahihi kuziongelea timu ambazo sichezi, kwa sababu mimi nacheza KMC. Mimi nadhani maswali yaelekee kuiongelea KMC. Hizo timu ambazo sichezi nadhani zina wasemaji wao, mnaweza mkawafuata wakaweza kuwaambia nini kinaenda kufanyika huko Kigoma na kitachotokea. Mimi nadhani Juma Kaseja anatakiwa iongelee KMC kwa sababu ndio timu ambayo anacheza kwa sasa.
Kaseja, morali ya msimu ujao, kwa maana msimu huu bado mechi imebakiza kama mechi moja hivi. Pengine morali ya msimu ujao nyie kama wachezaji mmejiandaa?
Tumebakiza mechi mbili. Tunataka kwanza tukamalize mechi mbili, tuangalie tunafika kwenye malengo, kwa sababu kila timu inajiwekea malengo. Kwa hiyo tunataka tumalize mechi mbili, tuangalie tutafika kwenye malengo, na kama hatukufika tumekosa nafasi ngapi kwenye malengo. Mimi nadhani mwisho wa ligi hii unaweza ukatupa mwanga sasa kwa kuona ni nini tujiandae kwa msimu unaofuata na tutamaliza nafasi ngapi.
Watu wanasema Kaseja ni mkongwe sana sasa hivi, pengine ni nafasi yake ya kuachia ngazi na kuachia vijana wengine damu changa katika ligi ama katika mechi sasa hivi.
Kwani wewe unakubaliana na hilo au kubaliana na hilo?
Mimi sikubali. Naona kama vile umri umeshakutupa hivi mkono mzee. Uachie vijana damu changa.
Kwani umri na kucheza vinashabiana? Ili uone mchezaji kachoka na kama hajachoka, ni nini kinakufanya ujue huyu kachoka huyu hajachoka?
Yaani kikubwa ambacho tunakiangalia kwamba Kaseja sasa hivi kwa level yako uliyoko nayo, unaweza kutumia nafasi hii kwa ajili ya kutrain vijana wengine ama kwa ajili ya kumtafuta Juma Kaseja mwingine kwa kupitia wewe.
Mimi nadhani watu ambao wanatakiwa kuwa train wa makipa ni makocha. Juma bado anacheza, sasa kwa nini unataka atoke kwenye kucheza akatrain makipa? Mimi nadhani hayo ni maono yako na ni fikra zako na siwezi kuziziwia na wala siwezi kukuziwia vile ambavyo wewe unataka kusema. Mimi nadhani wewe endelea kusema kwa sababu kuna hao makipa ambao mnawapigia chapuo wadogo na bado wanashindwa kucheza. Kwa hiyo mimi sidhani kama wewe nani point yako wewe mwandishi kama ina mantiki sana, kwa sababu hao makipa wadogo wako wengi kwenye timu nyingi. Hizo timu zote Kaseja anawazuia asicheze. Maana Kaseja yuko mmoja na yuko KMC. Lakini timu nyingi zina magolikipa wadogo na hawapati nafasi kwenye hizo timu zao. Je, unahisi Kaseja ndio anawazuia huko kote wasicheze? Wewe nikuulize, unahisi Kaseja huko kote katika timu 18 anawazuia makipa wadogo wasipate nafasi ya kucheza?
Hapana, Kaseja hazuii makipa wadogo kupata nafasi, lakini tunachokimaanisha ni kwamba kwa kupitia wewe impact ya Kaseja kuna mtu.
Wewe umesema natakiwa niwaachie wadogo. Sasa Kaseja yuko mmoja na anacheza KMC tu. Lakini kuna timu 18 zina magolikipa watatu mpaka 4 na hizo timu zina magolikipa wadogo na hawapati nafasi kwenye timu zao. Je, Kaseja anawaziwia huko kote wasipate nafasi kwenye timu zao? Kwa sababu Kaseja yuko mmoja na umesema Kaseja anatakiwa awaachie vijana. Sasa labda nikuulize wewe, je, Kaseja anawaziwia hao wote kwenye hizo timu zao wasipate nafasi? Mimi nadhani swali lako lilikuwa halina msingi na swali lako wewe umeniuliza kwa kishashi na mihemko yako binafsi ya kumuona Kaseja mpaka leo anadaka. Mimi nitaendelea kudaka kwa sababu bado umri wangu unaniruhusu kudaka.
Kaseja, tukushukuru.
Asante sana.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.